Nimesikitika sana kifo cha Ali Hassan Mwinyi. Wengine hapa ni bado watoto hamjui kazi njema ambayo Ali alifanya nchi yetu. Nchi yetu ilipita katika misukosuko mikubwa miwili. Ya kwanza, kuvunjika kwa Afrika Mashariki. Cha pili, vita vya Nduli Idi Amin. Iliacha nchi yetu kiuchumi iko ICU, chumba cha wagonjwa mahututi. Ndio Mwinyi anapokuwa rais mwaka 85. Mimi niko mchungaji Marangali, nasikia Nyerere anampiga kampeni Ali kuwa rais wa nchi. Kutoka Iringa Dar es Salaam ilikuwa siku 3, hakuna barabara. Siku 3, siku 7 ndio Ali anakabidhiwa nchi kama hiyo. Hakuna vipuri vya magari, hakuna matairi, hakuna mafuta. Nilishiriki hiyo tabu tena moja kwa moja. Tulikuwa tunakwenda kununua chakula kwa cheti cha mjumbe nyumba 10 10, mnapewa chakula kwa mgao kama wafungwa. Hakuna sukari. Wale matajiri wachache wanakula chai ya sukari guru. Sukari hamna. Ilifika mahala miaka ya 75, 77 ilikuwa makobasi wanavaa Wamasai. Ukivaa makobasi Masai huyu na chachacha. Lakini miaka ya 81, 82 kobasi. Unajua kobasi wewe? Ilikuwa ndio kiatu cha kila Mtanzania, asilimia 90 wa Tanzania tulivaa makobasi. Yaani ukivaa kobasi ndio tajiri, unakuwa na shempe uresi. Mnapangana shuleni mmevaa makobasi matupu. Na wengine peku peku tu, peku kabisa, peku peku. Wachache wale watoto wa kina Masasi, kina Chalamila na watoto wa mikoa ndio wana